Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA imesema mashirikiano kutoka kwa wananchi yatasaidia taasisi hiyo kufanya kazi zake za ukusanyaji wa bidhaa ambazo zimeharibika au kupitiwa na wakati kwa urahisi zaidi. Hivyo kuomba wananchi kutoa taarifa kila wanapobaini kuwepo kwa duka au ghala lenye bidhaa mbovu ama zilizopitwa na wakati. Akizungumza mara baada ya zoezi la kuteketeza tani 24 za mchele wa Mbeya ambao ulikuwa umeshaharibika na baadhi ya vinywaji huko Kwareni Pujini nje kidogo ya mji wa Chake Chake, mkurugenzi wa Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi ZFDA Pemba Nasir Salum Bukhet amesema wananchi ndio watumiaji wakubwa wa bidhaa hizo, hivyo ni vyema kuwa makini wanaponunua.
Mashirikiano ya jamii ndio yanapelekea kuibua haya matatizo mengi katika jamii, na haya mengi hufanyika katika jamii. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla, endapo watakapokuwa wanaona matatizo kama haya yanatokea mitaani huko, wasisite kuwasiliana nasi. Nadhani kuwasiliana nasi sisi tunachukua hatua haraka iwezekanavyo. Lakini kwa upande wa wafanya biashara, kwanza tunatakiwa tujue, unapokuwa unauza chakula kibovu ama kuingiza chakula kibovu, mwisho wa siku utajitia hasara wewe mwenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kuruhusu yani watu waendelee kuuza chakula kibovu. Lakini kitu chengine, hata unapokuwa unaagiza, jaribu kuchukua chakula ambacho kitakachokuwa kiko salama, ambacho kitakachokuwa kinaweza kufaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wito kwa wafanyabiashara pia, endapo kwamba pia wakiona kwamba kuna vyakula pengine, unajua kuharibika kwa vyakula inawezekana muonekano, inawezekana harufu, inawezekana rangi. Kwa hiyo inapokuwa inatokezea hivyo, basi wasisite kutoa taarifa ili hatua za awali ziweze kuchukuliwa. Lakini pia kitu chengine ambacho cha msingi, vyakula vingi vinaharibika katika uhifadhiji. Inawezekana chakula kimetoka kiko salama.
Naye afisa wa afya kutoka taasisi hiyo Hassan Mzee Mohamed amesema miongoni mwa athari zinazompata mtumiaji wa bidhaa mbovu ama zilizopitwa na wakati ni pamoja na magonjwa mbalimbali ikiwemo kensa.
Athari ya binadamu, kuna athari nyingi. Athari ya kwanza, anaweza akapata maradhi ya kensa na maradhi ya ini na mengineyo, kwa sababu chakula kinapoharibika kinakuwa kinaathiriwa na sumu ambazo kwa inaweza ikawa sumu kuvu au sumu nyingine. Binadamu atakapokula hichi chakula kinaweza kikamletea madhara kama hayo niliyoyataja.
Kwa upande wa sheha wa shehia Pujini Biriziki Uledi Kombo amesema licha ya baadhi ya wananchi kuunga mkono hatua za kukamatwa na kuteketeza bidhaa zisizofaa kwa matumizi ya mwanadamu, wapo wengi bado hawajakubali kubadilika, hivyo elimu zaidi inahitajika kutolewa.
Wananchi kwa kweli wengine wanalichukulia uzuri sana kama kwa kuwa tunatoa vyakula vibovu, lakini wengine wajua, duniani kuna kila mtu binadamu na hisia yake aliyomjalia Mwenyezi Mungu. Wengine watafurahia, wengine hawatafurahia, lakini wengi tunafurahia kwa sababu ndani ya maduka tunakutishwa vyakula vibovu.
Jumla ya tani 24 za mchele wa Mbeya ambao ulitarajiwa kuingizwa kisiwani Pemba ukiwa umeshaharibika na haufai tena kwa matumizi ya binadamu umeteketezwa na ZFDA katika zoezi hilo. Kutoka kisiwani Pemba, Mariam Saidi, Jicho Letu TV Online.